Ngome inaanzia mazingira uswahilini chumbani, tunamwona ni mama na mtoto. Mtoto yuko zake anasoma Biblia kisha ende zake shule. Mama anamkumbusha kwamba kuwa mtoto bora ndo kitu ambacho Mungu anapenda. Mtoto anasoma vifungu vya kwenye Biblia kisha anadiscuss pale na mama yake, safi kabisa. Mtoto anaitwa Bisola, unaweza kumuita Bisi. Mama anaitwa Erike. Basi bwana, baada ya pale mama anamchukua binti yake na kumsindikiza shule. Wanaishi mazingira ya uswahilini sana, maisha yao ni ya hali ya chini kidogo, anachokipata wanamshukuru Mungu, maisha yanasonga mbele. Walipofika shule, mtoto anaingia tu hivi getini akakutana na huyu mwalimu mhasibu. Kamwambia na kuona hapa ni miongoni mwa wanafunzi hamjalipa ada. Ada yako iko wapi? Mwalimu bwana acha anza kumshushia kipigo mtoto. Sasa mama yake Bisola alikuwa hajaondoka, alikuwa bado pale getini. We, sakasikia mtoto wake analia mle ndani. Alipoingia akakuta mwalimu yuko anamchezesha kichapo. Kisa hajalipa ada. We, Arika alimvaa mwalimu. Napiga mtoto wangu kisa hajalipa ada. Naomba nipige mimi sasa kwa sababu mimi ndo nilipaswa kulipa hiyo ada. Vurugana kweli kweli pale. Walimu wakajitokeza wakawaachanisha pale. Mama kawa mbogo kweli kweli, hataki kuelewa kabisa mwalimu kumpiga mtoto wake kisa hajalipa ada. Basi bwana mama akamchukua mtoto wake wakaondoka pale shule. Upande wa pili tunaonyeshwa familia fulani hivi ya kidoni kweli kweli, pesa ipo kama yote. Huyu mama anaishi na mtoto wake anaitwa Justin. Mume wake alishafariki. Mume wake alikuwa ameoa wake wanne. Huyu mama ni mke wa tatu. Sasa wake wenzake watoto wao wanafanya vizuri kweli kweli, lakini Justin yeye yupo yupo tu. Sasa mama bwana kila siku alikuwa akipiga simu anapewa taarifa, bwana mtoto wa mke mwenzako kafanya hiki na kile. Yani anamfokea kweli kweli Justin. Anaona kama humu ameshakuwa mzigo tu ndani. Yani yupo yupo tu, yeye anachokiangalia ni mirathi ya baba yake. Justin ana rafiki yake anaitwa Feli. Ni mtoto pekee kwenye familia ya kitajiri. Wamesoma wote, wamekuwa wote, wanafahamiana kiundani zaidi. Wanasaidiana kwenye mishe mbalimbali na nini. Justin kasomea sheria. Feli babake ni tajiri. Kwa hivyo amemuunganisha Justin pia kufanya kazi na babake kwenye makampuni yake huko. Upande wa pili tunaonyeshwa mamake Bisola Arike yuko mtaani anauza juisi inaitwa Zobo. Sio hivyo tu, lakini pia tunamuona tena kwenye ujenzi. Anapambana kweli kweli kuhakikisha kwamba mwanae anaenda shule. Ni single mama huyo. Mume wake alishafariki, babake Bisola. Kwa hivyo analea mtoto peke yake. Akiwa hapa akatoa picha mume wake ambaye tayari kashatangulia mbele za haki, babake Bisola, kamuombea tu alale pahali pema peponi na akamuahidi kwamba atahakikisha anapambana kweli kweli mtoto wao asipungukiwe na kitu chochote kile. Basi bwana, kesho yake Justin ameenda zake ofisini, amefika tu akapewa kazi hapa kwamba kuna jengo ambalo limejengwa kimakosa linatakiwa kubomolewa. Sasa hii kazi jamaa alishawahi kuifanya lakini ikamshinda. Sasa bosi amemtaka tena akaifanye, hilo jengo linatakiwa libomolewe. Da, mshikaji bwana hakuwa na namna, bosi kasema kabidi achukue kazi. Baadaye Justin akiwa katika mihangaiko yake ya kazi, ghafla bwana gari yake sikaroga. Jamaa akachanganyikiwa kweli kweli, siku yake imekuwa ngumu. Kampigia rafiki yake Feli akamweleza na nini, kisha akampigia fundi wake simu akafoka kweli kweli, gari imetoka garage jana tu, leo inaroga bila hata sababu ya msingi. Jamaa akiwa pale, Bisola kumbe naye alikuwa mitaa ile, akamuona mshikaji anafoka kweli kweli, gari yake kuharibika. Bisola bwana akamletea juisi Zobo, kamwambia kwamba kunywa hii juisi itakusaidia. Mamangu aliniambia kwamba hii juisi kwa mtu mwenye stress na nini akinywa ana relax. Mshikaji akasema asante sana, shukuru. Bisola akasema chukua itakusaidia. Mshikaji akaona du, huyu binti vipi? Akamwambia unaitwa nani wewe? Akasema anaitwa Bisola. Bisola akamuuliza unaitwa nani? Jamaa akasema anaitwa Justin. Bisola akasema sasa Uncle Justin, kipindi unamsubiria fundi wako aje akurekebishie gari, twende pale ukakae kivulini, toka hapa juani. Mchizi akaona point. Basi bwana akatoka juani wakaenda kivulini, dukani kwa rafiki yake mamake Bisola. Wakiwa hapo wanapiga story, wakajikuta kumbe wote wanapenda mziki mmoja, wanapenda wote kumsikiza Bob Marley. Bisola na mama yake wanapenda sana kusikiza nyimbo za Bob Marley, zinawapa moyo na nini. Justin pia kumbe naye ni hivyo hivyo. Basi ikawa ni furaha pale, wakaanza kuimba kwa pamoja, wakawa ni marafiki sana. Baadaye tunaonyeshwa Justin yuko kwenye lile jengo ambalo katumwa kwenda kubomoa. Sasa kumbe hapa ndipo ambapo pia mamake Bisola alikuwa akifanya vibarua vyake. Sasa jamaa anawaambia wabomoe hili jengo na hawa vibarua wote wanatakiwa wapotee hapa site. Aisee, ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa mamake Bisola kwa sababu anaenda kupoteza kibarua chake. Wakiwa hapa, Bisola bwana akawa amekuja kwa mama yake. Sasa akamkuta Justin yuko na mama yake na vibarua wengine wanambembeleza kweli kweli kwamba hili jengo lisibomolewe, wapoteza kazi zao. Sasa Bisola akasema, ah, Justin unafanya nini hapa? Justin akashangaa kumuona Bisola hapa. Akamuuliza, Bisola unafanya nini hapa? Mamake Bisola akasema, we, acha kuzoea watu ovyo. Bisola akasema, huyu mimi namfahamu, ni rafiki yangu huyu. Mama akasema, wewe mjinga, ni rafiki yako kivipi wakati unaona katuharibia maisha hapa? Hebu tuondoke kule. Basi akaondoka pale. Baadaye Justin akaenda kwa rafiki yake Feli, akamwelezea kila kitu alichokutana nacho leo, kuanzia alivyokutana na Bisola, baadaye akakutana na mamake Bisola, akawafukuzisha kazi.
Jamaa anasema ameumia sana kwa sababu anaona kama ameharibu maisha ya watu, lakini Feli akamtia moyo akamwambia kwamba hapana, huna kosa lolote kwa sababu wewe ulikuwa katika majukumu yako. Jamaa aliporudi nyumbani akiwa hapa chumbani kwake, ushauri wa Feli haujamuingia kabisa, kwa sababu yeye ndo kaona maisha halisi ya mamake Bisola na Bisola, na anaona ameharibu maisha yao kwa kuwafukuzisha kazi pale. Japo alikuwa katika majukumu yake, lakini ndo hivyo sasa, atawasaidiaje? Na jamaa hii inamuuma sana kwa sababu alipata muda kidogo wa kuzungumza na Bisola na akatokea kukapenda sana kale katoto kwa sababu aliona kana akili alafu kana moyo mzuri na nini safi. Alafu ndo hivyo jamaa akaharibu sehemu ambayo mamake Bisola alikuwa akipata riziki yake. Da! Palipokucha asubuhi jamaa akaona isiwe shida. Akaprinti mpaka anapoishi Bisola na mamake. Kamkuta mama Bisola yuko hapa ametoa vinywaji vyake akauze. Mamake Bisola alipomuona tu mchizi akasema, "Wewe unafanya nini hapa?" Justin akasema, "Cool down mama, hebu nipe nafasi kwanza tuzungumze." Bisola alikuwa ndani akawa amesikia sauti ya Justin nje, akatoka akamsalimia pale na nini. Mama akasema, "Bisola rudi ndani." Hey, mama hataki kabisa mazoea ya Bisola na huyu jamaa. Mchizi akamwambia mamake Bisola kwamba mimi nilibahatika kukaa na Bisola tukazungumza naye kwa muda mfupi tu, lakini niliona ni mtoto mwenye akili sana. Tafadhali hebu nipe nafasi kwa pamoja tuweze kutengeneza future yake. Mamake Bisola akamwona mchizi kachanganyikiwa nini? Mwambia, nani kakwambia tunahitaji msaada wako sie? Wewe si ndio uliniharibia jana sehemu yangu ya kupata riziki. Sihitaji chochote kutoka kwako. Naomba uondoke kwangu. Mchizi akasema hakuna shida, lakini siku yoyote saa yoyote utakaobadilisha maamuzi yako tafadhali naomba uniambie. Mchizi akawa ameondoka pale. Baadaye Bisola na mamake wako hapo wanapata chai. Bisola akaanza kumsifia kweli kweli Justin. Anasema ni mtu mzuri, hana shida kabisa. Mama akasema, Bisola, upasi kuamini watu haraka hivyo. Yaani mtu tu kukuletea kitabu hapo tayari umeshamwamini kwamba ni mtu mzuri. Siku iliyofuata jioni jamaa akaibuka tena hapa kwa kina Bisola. Kaja leo na zawadi na nini. Mamake Bisola akasema, za nini hizi? Jamaa akasema, kwa sababu mimi nilifanya ukakosa kazi yako, angalau hiki naweza nikafanya kwa ajili yako, naomba upokee tafadhali. Mamake Bisola akapokea ile zawadi. Jamaa akapata na muda kidogo wa kuzungumza na Bisola pale na nini. Upande wa pili huku tunaoneshwa Feli, rafiki yake Justin, anapiga simu kweli kweli kwa Justin, lakini mtandao unaruka tu. Baadaye Justin akapita kwa Feli hapa. Feli akamuuliza nini shida? Jamaa akasema simu yangu naona kama ni mbovu. Feli bwana kumbe ni alikuwa ameshaliona hili tatizo kwamba simu ya jamaa ni mbovu. Akawa amemsurprise hapa kwa kumnunulia bonge moja la simu iPhone 16 Pro Max safi kabisa. Feli akasema mimi siwezi kutumia iPhone 16 Pro Max wakati rafiki yangu anatumia iPhone 11. Aisee, jamaa alishukuru sana. Feli anampenda sana mchizi. Sijui ni urafiki tu, sijui kuna kingine anataka. Haya, twende mbele. Siku iliyofuata jamaa akajivuta tena kwa kina Bisola. Kama kawaida yake, hajaja mikono mitupu, kaja na kitu. Sasa leo akamkuta mamake Bisola kidogo yuko safi, zile hasira hasira kwa leo hana. Kashaanza kama kumzoea mchizi, kwa sababu ni mara tatu sasa jamaa anakuja hapa. Kwa hivyo akaanza kuona kama si mtu mbaya kama ambavyo alikuwa akiwaza. Basi bwana leo akapiga stori na nini, na kwa mara ya kwanza Justin akaona tabasamu la mamake Bisola isee. Jamaa alifurahi kweli kweli. Akasema, da, leo umetabasamu, kumbe ipo siku tunaweza tukawa marafiki. Mamake Bisola akasema hilo futa, sahau kabisa mimi na wewe kuwa marafiki. Mamake Bisola akampa Justin zobo tatu naye akatumia huko nyumbani. Jamaa alishukuru kweli kweli. Baadaye jamaa akiwa nyumbani akaenda zake kwenye friji akatoa zake zobo moja akaanza kuipiga pale. Siku iliyofuata mchizi akarudi tena kwa kina Bisola. Ameshazoeleka sasa. Leo akapewa na kiti kabisa. Akakaa pale wakaanza kupiga story. Mchizi akasema kwamba anahitaji unitengenezee zobo kama 15. Mamake Bisola alishangaa. He, zobo 15 zote za nini hizo? Labda nikutengenezee zobo 10 kwa sababu ukizinywa sana sio nzuri kiafya. Justin akasema nakulipa lakini. Mamake Bisola akasema hata kama siwezi kuangalia tu pesa wakati mimi na kuharibu afya yako. Justin akawa amekubali atengenezewe hizo 10. Akasema sasa mimi sina pesa cash, naomba unipe namba yako nikutumie. Mamake Bisola akampa namba. Justin akamtumia mamake Bisola pesa nyingi sana, zaidi ya kiasi ambacho kinahitajika kutengenezewa zobo 10. Mamake Bisola akashangaa, akasema mbona pesa kubwa hivi tofauti na gharama ambayo inahitajika? Justin akasema tafadhali naomba upokee hiyo pesa kwa sababu nimeona nikikupatia keshi huwezi kukubali, kwa hivyo ni bora ninunue kitu alafu nikuongeze kidogo. Basi bwana mamake Bisola akashukuru tu pale. Hakuwa na sababu ya kuirudisha hiyo pesa kwa sababu Justin amekuwa akiwasaidia mara zote tangu siku ile walipokutana. Jioni Justin akaitwa na Feli. Jamaa amefika akakuta bonge moja la dina limeandaliwa hapa. Akakaribishwa pale akakaa. Feli akasema nina kitu nataka nikwambie Justin. Justin akasema hata mimi kuna kitu nataka nikwambie Feli.
Sasa Feli akamwambia anza wewe Justin, lakini Justin akamwambia anza wewe Feli. Feli akamwambia kwamba Justin, nataka tuwe zaidi ya marafiki. Nataka mimi na wewe tuingie kwenye mahusiano ya kimapenzi. Feli anasema Justin, nimekupenda kwa muda mrefu sana na siku zote nimekuwa nikikuonesha hilo. Mimi nahitaji tuwe zaidi ya marafiki, nahitaji tuwe mke na mume. Jamaa alishua pose ise, ukimya ukatawala pale ndani. Feli akamwambia kwamba hata kama usiponipa jibu kwa sasa, tafadhali naomba ulifikirie hilo. Sasa mchizi akachanganyikiwa kwa sababu kitu ambacho alikuwa anataka kumwambia Feli leo ni yeye kumpenda Arike, mamake Bisola. Sasa ataanzia wapi? Jamaa akawa ananong'ona tu pale kwa sababu anamuheshimu na kumthamini sana Feli. Ni rafiki yake ambaye amekuwa msaada wake sana kwenye shida na raha. Hata kazi ambayo anaifanya Feli ndo alimtafutia. Sasa ataanzia wapi kumwambia kwamba eti nampenda mwanamke mwingine na sio wewe? Du, mtihani kweli kweli kwa jamaa. Usiku ule Justin akiwa anatoka kwa Feli anaenda zake nyumbani huku akiwa na mawazo kweli kweli kwa kila ambacho kaambiwa na rafiki yake Feli, maamuzi gani ambayo atachukua. Simu yake ikaita, ni mamake Bisola. Kupokea, anaambiwa tumevamiwa huku. Jamaa akawasha moto kweli kweli mpaka wakakena Bisola. Afika anakuta Bisola kachanganyikiwa, anasema majirani wamevamiwa, alafu majambazi wana bunduki. Kwa hivyo hapa tulipo sisi wenyewe tuna wasiwasi kweli kweli. Sasa jamaa akawaambia kwamba bebeni kila kilicho chenu tuondoke hapa. Mamake Bisola akasema hapana, hatuwezi tukaondoka hapa. Bisola akasema mama, mimi naondoka na ako Justin, siwezi kubaki hapa. Justin akasema mama Bisola, hii inafanya kwa ajili ya usalama wenu, tafadhali naomba tuondoke hapa. Mama Bisola akatafakari akaona ila kweli kuliko kuuawa ni bora niondoke hapa. Basi wakawa wameondoka usiku ule wakaenda nyumbani kwao Justin. Sasa Justin anaishi na mamake mtata kweli kweli. Baada tu ya kuona kwamba kuna wageni wamekuja humu ndani alafu hawaeleweki eleweki, akamuita Justin hapa akamwambia una akili kweli? Yaani humu ndani kwa vile ni nyumba ya urithi wa babako ndo unaona kwamba una uwezo wa kuleta mtu yoyote ambaye unajisikia wewe, si ndivyo? Justin akamueleza mamake kilichotokea, lakini mama hakutaka kabisa kuelewa. Akasema hawa watu naomba kesho asubuhi na mapema wao wameshaondoka hapa. Justin akaingia kwenye chumba ambacho kawafikishia wageni wake, akakuta mamake Bisola, kumbe alikuwa anasikiza mazungumzo yote aisee. Akasema tafadhali, mimi naomba tu tuondoke usiku huu. Justin akasema hapana, huyu ni mama yangu na mimi ndo nayemjua. Tafadhali wewe pumzika, tutazungumza kesho. Justin akawa ameondoka pale. Palipokucha asubuhi, mamake Bisola asubuhi na mapema akashamka, yuko hapa anafanya usafi. Justin akashangaa, akasema kuna mtu special ambaye tumemwajiri kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Mamake Bisola akasema hapana, mimi ni mwanamke na kufanya usafi ni wajibu wangu, na tena nikimaliza kufanya usafi hapa naomba ukanionyeshe jiko niwaandalie breakfast. Najua mtaipenda kweli kweli. Mimi kwenye kupika ni hatari. Basi wakaanza kucheka pale, wanafurahi. Jamaa akasema hakuna shida, akawa ameondoka pale. Baadaye mchizi ameenda kazini, amefika anashangaa anamkuta Feli hapa anaongea na bosi wake. Feli akasema kwamba nilikuwa naongea na bosi wako kuhusu wewe kuhamishwa, babangu anakuhitaji kwenye kampuni yake. Hili mchizi alikumshangaza sana kwa sababu hii kampuni ambayo anafanyia kazi ina partnership na kampuni ya babake Feli, na kikubwa zaidi ni kwamba kwenye kampuni pia ambayo anafanyia kazi mchizi aliletwa na Feli, kwa hivyo hakuwa na namna ya kukataa kivyovyote vile, akakubali. Baada ya yale mazungumzo wakaitana chemba kidogo. Feli akamweleza mchizi kwamba kule kwa baba yake mwanasheria wao kazingua, kwa hivyo ametimuliwa kazi. Feli anasema akaona ongea na baba yake kuhusu hiyo nafasi aichukue Justin, na mshua akakubali. Sasa Justin akapata nafasi kule. Aisee, jamaa alishukuru kweli. Feli anamhangaikia kweli kweli Justin, na ukumbuke kwamba Feli kashamwambia kuwa anampenda. Sasa sijui itakuwaje. Huko nyumbani mama Justin anatoka na mkuta Bisola yuko hapa amekaa relax. Kaanza kukafokea kweli kweli kale katoto. We, mama Bisola alitoka ndani anakimbia akasema nini tatizo? Tafadhali mama, usimpandishie sauti mwanangu. Mama Justin akasema utanifanya nini wewe? Mama Bisola sasa akataka kumvaa mama Justin. Bisola ikabidi aingilie kati akasema mama tafadhali na kuomba acha. Mtoto bwana akamvuta mamake pale wakaondoka. Mama Bisola ni hatari. Yaani ukimkoromea mtoto wake ni umemgusa pabaya. Jioni Justin ametoka kazini, kamkuta mama Bisola yuko hapa anaoshaosha vyombo na nini. Justin akasema kwamba sasa kwa vile ulisema kwamba wewe unaweza kazi za ndani na nini na kila kitu, nimeona nikupe hiyo ajira wewe. Mama Bisola alishukuru kweli kweli. Justin akamwahidi kumpa mshahara mnono. Baadaye wako hapo anacheza karata. Justin anawapenda kweli kweli Bisola na mama yake. Basi bwana ni furaha kweli kweli pale. Lakini ndio hivyo, kichomi ni mamake Justin, hawataki hawa watu hata kuwasikia humu ndani. Kesho yake jioni Feli akamuita Justin hapa nyumbani. Kuna vitu anataka kuzungumza. Sasa katikati ya mazungumzo Feli bwana sakataka kumramba kisi Justin. Justin akasema hapana. Aise, ile kitu ilimkata kweli kweli Feli. Anampenda kinyama mchizi, lakini mchizi ndo hivyo, moyoni mwake ana mtu mwingine kabisa.
Aliporudi nyumbani leo bwana mchizi ikabidi tu avunje ukimya kwa mamake Bisola, amwambie kwamba anampenda na anamhitaji katika maisha yake. Mchizi akaanzia mbali kweli kweli akamvuta. Sasa mwisho wa siku jamaa hata hajazungumza, mamake Bisola akajua huyu anataka kunitongoza. So akawa amekatisha yale mazungumzo kwa kudai kwamba jikoni alikuwa ameacha kitu kinaungua. Kwa hivyo akawa ameondoka pale. Mchizi bwana ikabidi amfuate mamake Bisola huko huko jikoni. Akamwambia kwamba tafadhali, najua unafanya haya yote kunikwepa, naomba unisikilize. Mchizi akamwambia mtoto wa kike kwamba anampenda na anamhitaji katika maisha yake. Mchizi akamwambia kwamba kama kwa sasa hautokuwa na jibu la kunipa, hata baadaye sio mbaya. Sasa mchizi akiwa amembananisha mtoto wa kike, mara ghafla pale pale mama akaingia. Mchizi bwana ikabidi aondoke mle ndani. Kamwacha mama na mama Bisola humo ndani. Mama akamwambia kwamba nimesikia kila kitu mlichozungumza. Sasa nikwambie tu kwamba hautokaa uwe mkwe wangu, hautokaa uwe mke wa Justin hata siku moja. Hilo swala naomba ufute akilini mwako. Kisha mama akaondoka pale. Kesho yake tunaonyeshwa Justin na Feli wako hapo wanaenda kazini kwa sababu asivyo wanafanya kazi sehemu moja. Sasa Feli anajitahidi kweli kweli kumweka mchizi kwenye 18, lakini mchizi anachomoa. Kila Feli akijitahidi wapi, mchizi anampenda mtu mwingine kabisa. Da, ile kitu ilikuwa inamkata kweli kweli Feli kwa sababu amejitahidi kila mbinu lakini mchizi harespondi. Huko nyumbani mama Bisola akaona chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Mama mkwe hamtaki, lakini kwa vile Justin anamtaka akaona sio shida zake. Ikabidi bwana amwandikie meseji Justin kwamba leo wahi kurudi nyumbani na lile ombi lako ambalo uliniomba la mimi kuwa na mahusiano na wewe nimekubali. Kisha akatuma ile meseji huku akiwa anachekacheka kweli kweli, aibu kama zote. Baada ya kazi tunaonyeshwa Feli yuko kwenye gari anarudi zake nyumbani, hayuko na Justin. Sasa anapiga simu kwa Justin lakini simu haipokelewi. Ikabidi amtumie voice kwamba mimi napita hapa nyumbani kwenu, nataka kuonana na wewe. Kisha akamtumia ile voice. Akashuka kwenye gari akaingia ndani kwa kina Justin. Asa anafika anamkuta Bisola yuko hapa, kashangaa kweli kweli, akatoto vipi tena? Kafata akamwambia wewe ni nani? Bisola kabla hajajibu mamake akawa ametokea hapa. Feli akashangaa zaidi. Kauliza nyinyi ni wakina nani? Kabla hawajajibu mamake Justin akawa ametoka. Kasema, oh Feli, kipenzi cha mwanangu, unajua wewe ndo unamfaa sana Justin. Wewe ndo unafaa kuwa mke wa Justin na sio huu uchafu uliosimama hapa mbele yetu. Feli ndo anashangaa kwamba kumbe hawa ni watu wa Justin. Feli ikabidi ajitoe akili pale pale, akamwambia mamake kwamba mama, tulichelewa tu kukwambia mama yangu, lakini mimi na Justin ni wapenzi toka muda mrefu sana na tunapendana mno. Feli amefanya hivi aisee kumuumiza mamake Bisola. Mama akasema kweli? Feli akasema ndiyo mama. Aisee ile kitu ilimpiga mamake Bisola, kamchukua mwanae wakaondoka pale. Feli akasema mama, nataka nikaongee na huyo mwanamke. Akamfuata jikoni, kamwambia we mwanamke, naomba uondoke humu ndani. Mimi na Justin ni wapenzi wa muda mrefu sana. Kusanya kilicho chako na uondoke humu ndani. Mama Bisola bwana ikabidi awe muwazi kwa Feli, akamwambia mimi hakuniambia kuwa na mtu, aliniambia hana mtu, aliniambia yuko single. Mama Bisola analia kwa sababu ndo kwanza akamkubalia mchizi mchana tu, jioni hata mchizi hajarudi nyumbani tayari kimeshanuka. Feli akasema ndo hivyo lidanganywa, mimi ni mpenzi wake wa muda mrefu sana, kusanya kila kicho chako uondoke humu ndani. Mama Bisola hakuwa na ujanja kwa sababu ndo hivyo Feli kashasema yeye ni mpenzi wake Justin, na ukumbuke tu kwamba Justin hajafika nyumbani. Kwa hivyo Mama Bisola akakusanya kila kicho chake wakarudi walipotoka. Baadaye mchizi anarudi nyumbani anaita Bisola, Mama Bisola, kimya. Mama anatoka anasema tayari wameshaondoka wale. Mchizi anauliza wameenda wapi? Mama anasema wameenda kwao, kwani hawana kwao wale. Mchizi alipagawa kweli kweli. Kesho yake asubuhi na mapema jamaa akaamkia huko. Sasa amefika anagonga mlango kweli kweli, lakini mamake Bisola hataki kufungua ule mlango. Bisola anamuomba kweli kweli mamake afungue mlango amsikilize jamaa, lakini mama hataki. Mchizi akagonga mlango mpaka akachoka, ikabidi tu aondoke pale. Baadaye tunaoneshwa yuko hapa kwa Feli. Feli anamlalamikia kweli kweli, kwa nini hakumwambia mapema kwamba yuko na mtu mwingine. Mchizi akataka kujitetea, Feli akamkatisha akamwambia toka nyumbani kwangu. Mchizi bwana ikabidi tu aondoke pale kwa sababu Feli kawa mbogo. Siku iliyofuata jamaa akarudi tena kwa mamake Bisola kutaka kuongea naye na kumwambia kwamba Feli alichomwambia sio kweli, lakini mama Bisola hakutaka kabisa kumpa nafasi mchizi hata kuongea naye tu. Mchizi amerudi nyumbani akiwa na stress zake, mamake tena sakaanza kumfokea. Mchizi akaona wacha mama, leo ni kuchane ukweli wako. Kamwambia wewe mama ni wa aina gani wewe? Umekuwa siku zote mtu wa kunikompea tu. Leo ndugu yako kafanya hiki, yule kafanya kile, mimi umeniona ni useless, mtoto nisiyefaa.
Hunisapoti kwa lolote, kwa chochote. Wewe ni mama wa aina gani wewe? Chizi akafoka kweli kweli pale. Mama maneno ya mwanaye akamwingia aisee, akaona ni kweli anamkosea sana mwanaye kwa sababu hajawahi kumsapoti kwa lolote lile. Sasa kipindi ule mzozo unaendelea ndani wa Justin na mama yake, kumbe huku nje bwana Feli naye alikuwa amekuja hapa, lakini baada ya kusikia ule mzozo akasita kugonga mlango, so akabidi asikilize pale nje kila kitu kilichokuwa kinaendelea mle ndani. Feli akaona hakuna haja hata kuingia ndani, ikabidi aondoke pale. Baadaye mchizi akaenda kwa Feli. Feli bwana akasikia kila kitu, maisha ambayo anaishi mchizi na mama yake. Kampa pole sana pale na nini. Na kwa mara ya kwanza Feli bwana ikabidi tu amsamehe mchizi kwa sababu ndo hivyo, hawezi kulazimisha mapenzi. So ikabidi tu amsamehe na waendelee na urafiki wao. Mchizi awe huru kufanya kila ambacho moyo unapenda. Aliporudi nyumbani mama yake pia akamwomba msamaha mchizi kwamba amsamehe sana kwa sababu ni kweli amekuwa ni mama mbaya sana kwa mchizi. Hajawahi kumsapoti mchizi kwa lolote lile. Mchizi bwana akamsamehe mama yake, wakakumbatiana pale na nini safi. Huku tunaonyeshwa mamake Bisola yuko hapa akiwa na mawazo kweli kweli. Anajikaza tu kutoongea na mchizi lakini anampenda kweli kweli Justin. Anakumbuka matukio mbalimbali ambayo aliyafanya na Justin na nini. Da, ndio hivyo asivyo hawako tena pamoja. Anaumia sana ise. Siku moja usiku Mama Bisola akiwa hapa, mara ghafla bwana Felix akatokea. Mama Bisola akashangaa kweli kweli. Felix akasema, najua unashangaa mimi nimefuata nini hapa, lakini nimekuja kuzungumza na wewe. Feli akamweka wazi mamake Bisola kila kitu, kwamba alimdanganya yeye na Justin sio wapenzi na kila kitu. Mama Bisola alishangaa kusikia eti Feli na Justin sio wapenzi, Feli alimdanganya. Feli akawa amenyanyuka pale kuondoka. Mama Bisola akamwambia, sasa hayo yote umekuja kuniambia ili iweje? Feli akasema, nimekuja kukwambia kwa sababu najua wewe na Justin mnapendana sana. Tafadhalini naombeni mrudiane na muendeleze maisha yenu. Kisha akaondoka pale. Huku nyumbani mamake Justin na Justin wako hapa. Mama bwana akaamua kukubali na kumsapoti mwanae kwenye kila kitu ambacho anakitaka. Kamwambia kwamba yuko tayari Justin awafate kina Bisola na mamake waje waendelee kuishi humu ndani kwa sababu ni watu ambao anawapenda. Justin alifurahi kweli kweli, akamkumbatia mamake pale. Pale pale Bisola akiingia humu ndani anaita Uncle Justin. Hey. Bisola na mamake wamerudi hapa nyumbani baada ya Feli kuwaeleza ukweli. Mchizi akamkumbatia pale na nini. Mama akawakaribisha pale kwa furaha kweli kweli, kabadilika na kila kitu asivyo kiko sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, jamaa ikabidi ampropose mrembo na rasmi akamfanya kuwa mke wake. Na hapo ndo kwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Falling for You.